Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kushuhudia mwana
Karibu, tutajie jina lako nani na Mungu ametenda nini? Karibu sana.
kwa jina naitwa Elena Yohana, natoka hapo kwa Chikila.
Ndio. Ndio.
Mwanangu alikuwa mjamzito, ameugua sana ndani ya wiki moja, lakini baada ya kukanyaga mahali hapa, mtumishi wa Mungu kamtamkia akasema atazaa kwa wakati.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu amejifungua mtoto wa kike tena akiwa salama.
Wow. Wow. Amejifungua mtoto wa kike. Baada ya kuja hapa nilimtamkia kwamba atajifungua salama.
Kwa wakati
Wangapi wanakumbuka siku niliita wajawazito wote pale madhabahuni nikaombea? Wote hapa mlikuwepo. Hebu piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amejifungua mtoto gani?
wa kike yuko salama kabisa, mpaka watu wanashangaa wanasema huyu mtoto mbona mdogo sana, walifikiri ataenda operation, lakini kajifungua vizuri na karudi akiwa na afya nzuri na mtoto yuko salama.
Mtoto wa kike. Sema amejifungua mtoto wa kike. Ndio. Ndio. Amina. Na mtoto yuko salama. Haleluya. Amina.
Pia nataka nimshuhudie Mungu kupitia madhabahu hii.
Ndio.
Kazi zilikuwa zimeanza kukata.
Kazi zilikuwa zimeanza kukata.
Nilikuwa na mabosi wachache sana. Sasa hivi mabosi wananitafuta.
Wow.
Wananitafuta na wengine ambao walikuwa siwajui.
Ndio.
Wale mabosi wengine wamewapa namba kuhusu wanitafute mimi, wameanza kunitafuta toka jana.
Ndio. Wameanza kutafuta tangu jana.
Kwa hiyo kuanzia kesho naenda kuanza kazi tena sehemu zingine.
Haleluya. Ndio. Mungu akubariki sana. Mwambie mwenzako kazi zilikuwa zimekata. Lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu hii, mabosi wameanza kumtafuta. Na wewe mwezi wa 10 watu wataanza kukutafuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Unao mwingine?
Hapana, ndo
Unawaambia nini wasikilizaji wanaosikiliza ushuhuda huu na watu wote walioko kwenye media wanaokufuatilia?
nawaambia wasitoke kwenye madhabahu hii. Madhabahu ina nguvu.
Amina. Anasema wasitoke kwenye madhabahu hii, madhabahu ina nguvu. Nyosha mikono yako juu nikubariki. Baba, katika jina la Yesu ninambariki mama huyu. Asante kwa ajili ya ushuhuda, asante kwa neema ambayo umeachilia kwake na kwa mtoto wake na kwa yule mtoto mdogo ambaye amezaliwa. Ninamwekea ulinzi wa Mungu na ushuhuda ukawe wa kudumu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.